Hii ni sehemu ya 19 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Thamani ya Fukara. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Isaac Frolian anayepatikana kwa simu nambari 0652 4957 50, na msimulizi wako ni mimi Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment, tunaopatikana kwa simu nambari 0677 062 012. Kama unakumbuka vizuri, sehemu ya 18 tuliweza kuishia pale ambapo dhamira ya Bernard ilikuwa ni kujitosa barabarani agongwe afariki dunia. Kumbuka kwamba alikuwa amelewa na tayari gari likiwa katika kasi lilikuwa linakaribia. Kilichoendelea basi, karibu sana katika sehemu hii ya 19. Kitendo cha kunyanyua mguu wake wa kwanza tu kwa ajili ya kuingia barabarani, mara akatokea mtu na kumvuta kwa nguvu na kumrudisha tena pembezoni mwa barabara. Alikuwa ni Patrick. Patrick alikuwa ni mmoja kati ya kijana ambaye anamfahamu kwa uzuri kabisa Bernard. Bernard, unataka kufanya nini Bernard? Umechanganyikiwa au? Aliuliza Patrick kwa mshangao sana. Japo niache nife. Niache nife. Thamani yangu imeshaisha sasa. Acha wenye pesa waendelee kuitawala dunia yao. Niache. Niache niende kwa baba yangu pamoja na mama yangu, ananisubiri sana kunipokea huko alipo. Hayo yote yalikuwa na maneno ya Bernard ambayo alikuwa akiyazungumza katika hali ya huzuni na masikitiko makubwa. Alikuwa anaendelea kung'ang'ania kuingia barabarani kwa sababu alikuwa amekamatwa vilivyo na Patrick. Kutokana na hali aliyokuwa nayo Bernard, Patrick akaona hatoweza kabisa kuzungumza naye lolote kwa wakati ule. Kwa hivyo, kwa kuwa alikuwa na utaalamu kidogo, akaamua kumgonga Bernard katika mishipa yake ya fahamu na kumfanya azimie kwa muda. Aliamua kumsaidia kwa staili ile Patrick, alimsaidia Bernard. Ikiwa ni siku nyingine, majira ya asubuhi na mapema, na baada ya pombe yake yote kutoka kichwani, Bernard akaweza kurejea katika fahamu zake za kawaida. Akaamka huku akiwa anahisi maumivu makali sana katika kichwa chake. Baada ya kuweza kuamka, Bernard alibaki akishangaa mno kutokana na kuona mazingira tofauti na nyumbani kwake na kubaki akijiuliza pale alipo palikuwa ni wapi. Alikuwa anauliza amefikaje, maana hakuwa anakumbuka kabisa chochote kuhusu jana yake. Alikuwa hakumbuki chochote kuhusu siku iliyopita Bernard akiwa katika mshangao ule na kujiuliza maswali mengi pasipo kujipatia majibu. Mara mlango wa kuingia pale chumbani unafunguliwa, akaingia Patrick. Aliingia Patrick mle chumbani. Yo, umeshaamka kaka? Pole sana na uchovu. Nilikuwa nimeenda kujimwagia maji kidogo, alizungumza Patrick na kumueleza Bernard. Patrick, ina maana kumbe nipo kwako. Nimefikaje hapa kwako? Ina maana hapo ulipo ukumbuki chochote kaka? Hukumbuki kabisa chochote kaka hapo ulipo? Hakika Patrick, hakuna kabisa ninachokumbuka na wala sielewi kabisa imekuwaje mpaka mimi niwepo hapa nyumbani kwako. Kwa maneno yale ya Bernard yakamfanya Patrick aweze kugundua kwamba Bernard hana lolote alilokuwa analikumbuka. Kwa hivyo akaona atumie wasaa ule kumsimulia yale yote yaliyojiri usiku uliopita mpaka hali aliyokuwa amemkuta nayo. Akaanza kumsimulia. Tangu nianze kukufahamu sikuwahi kabisa kuona ukiwa unatumia kilevi cha aina yoyote ile, lakini kwa mara ya kwanza jana kaka, nimekushuhudia ukiwa umelewa sana. Ulilewa vibaya mno mpaka unafikia maamuzi ya kuhitaji kujiangamiza. Una tatizo gani kaka ninalokusibu? Mbona ufanane kabisa na ile niliyoshuhudia kwako? Alizungumza Patrick na kumuuliza Bernard mara baada ya kumsimulia kila kitu. Yale aliyosikia Bernard yaliweza kumnyong'onyesha sana. Akaanza kujilaumu kwamba kwa nini alichukua maamuzi ya kwenda kunywa pombe kwa kuishi ataondoa matatizo aliyokuwa nayo, lakini kumbe ndio kwanza alikuwa anazidi kuongeza matatizo upande wake. Kwanza kabisa napenda kukushukuru sana rafiki yangu Patrick, maana inawezekana pasipo wewe hapo jana, pengine sasa hivi habari ambayo ingekuwa inazungumzwa ilikuwa ni nyingine kabisa. Nailaumu sana nafsi yangu kwa kuniongoza vibaya hapo jana mpaka kufikia kufanya maamuzi yasiyo sahihi. Nailaumu sana nafsi yangu. Najua si kawaida yako kwa wewe kuwa katika hali ile. Najua si kawaida.
Na najua kuna jambo linalokutatiza. Naomba nieleze tu kaka, pengine naweza kukusaidia kwa lolote ile, hata kwa ushauri tu. Alizungumza Patrick na kumweleza Bernard. Ni kweli Patrick, ni kweli kwamba kwa sasa na matatizo makubwa sana, na sielewi kabisa hatima ya maisha yangu yatakuwaje. Alizungumza Bernard na kushusha pumzi yake kwa nguvu, na akaona haina haja ya kumficha lolote. Akawa tayari kumsimulia rafiki yake kila kitu kilichojili juu ya mahusiano yake pamoja na Lucy. Matatizo aliyokuwa nayo Bernard yalimgusa sana Patrick, na wakati Bernard alipokuwa akimsimulia alijikuta tu macho yake yakijawa na machozi, maana hata yeye pia alishawahi kupitia hali kama ile katika maisha yake. Alijikuta analia tu Patrick kwa sababu hata yeye pia alishawahi kupitia hali kama ile katika maisha yake. Dakika pole sana Bernard, na nilihisi kivyovyote vile kwamba lazima yatakuwa ni mapenzi tu yaliyokufanya uwe hivi. Binafsi hata mimi nilishawahi kuonja ladha ya maumivu yake. Nakumbuka nilikuwa nikipendana sana na binti moja ambaye alikuwa anaitwa Diana. Nilijitoa sana kumsaidia kwa kila hali, yeye pamoja na familia yake na wazazi wake walikuwa wakinipenda sana na kunithamini mno. Lakini mara tu baada ya kufunga naye ndoa, wazazi wake wakamshawishi kwa kiasi kikubwa kuwa waniangamize mimi na mali zangu zote ziwe chini yao. Na kwa kuwa nilikuwa sielewi chochote kinachoendelea, na mke wangu akashindwa vile vile kusimama imara katika mapenzi yake, mpango wao ukawa rahisi sana kufanikishwa, na wakaweza kunitengenezea kesi mbaya sana ambayo nashindwa jinsi hata kuieleza, na nikakaa jela zaidi ya miaka 10, na hivi ni mwaka jana tu ndio nimetoka na kuanza upya kuyajenga maisha yangu. Kwa hivyo kaka, usijione uko peke yako katika matatizo kama haya ulionayo. Na kikubwa mimi naamini mapenzi ya kweli hayawezi kufa. Kama nyinyi wenyewe mkiwa na msimamo thabiti katika mapenzi yenu, basi naamini Lucy anakupenda sana. Kwa hivyo ni wakati wa wewe kwenda kumtaka Lucy athibitishe upendo wake kwako mbele ya wazazi wake. Ndio wakati wa kwenda wewe kumtaka Lucy athibitishe upendo wake kwako mbele ya wazazi wake. Naamini mtalishinda jambo hili. Sehemu ya maisha yake aliyopitia ambayo Patrick aliamua kuyaeleza kwa Bernard yalimfanya Bernard apate nguvu kiasi fulani katika yale aliyokuwa na msiba, na kujiona kumbe si yeye pekee. Alijiona kwamba si yeye pekee aliyekuwa amepitia mateso kama yale. Na ushauri ambao Patrick aliweza kutoa uliweza kumuingia na akauelewa vizuri, na akaona ni vyema sasa arudi tena kwa wazazi wa Lucy ili yeye pamoja na Lucy waweze kuonyesha msimamo wa dhati kabisa wa mapenzi yao mbele ya wazazi. Baada ya kupumzika kwa muda pale nyumbani kwa Patrick, Bernard akaweza kurudi nyumbani kwake na kujiandaa kwa ajili ya kwenda nyumbani kwake na Lucy. Na ilipotimia mida ya mchana, huku akiwa ameambatana na Patrick, wakatoka kwa pamoja na kuianza safari ya kuelekea kwa mzee Renard. Walianza safari ya kuelekea kule. Walipofika pale nyumbani, walimkuta mzee Renard akiwa peke yake sebuleni, huku hali yake ya kiafya ikionekana si nzuri sana. Walimkuta mzee Renard pale sebuleni. "We kijana, umefuata nini hapa? Ina maana ile yote tuliyokueleza hajaingia kichwani mwako eh?" Alizungumza mzee Renard mara baada ya kumwona Bernard pamoja na Patrick wakiwa wamewasili pale nyumbani. Alizungumza vile yule mzee. "Hapana baba, nafikiri kwanza tungesalimiana, alafu baada ya hapo ndio nikueleze lile ambalo limetufanya tuwepo hapa kwa wakati huu." Alizungumza Bernard kwa unyenyekevu mkubwa sana, lakini kabla hajaendelea kuzungumza lolote, mara ikasikika sauti ya Mama Lucy ambaye naye alikuwa akisogelea pale sebuleni. Ilisikika sauti ya Mama Lucy naye akiwa anasogea pale sebuleni. "Hatuna haja na salamu yako. Sema nini kilichokuleta hapa nyumbani, mtu uliye na bichwa gumu kuelewa." Wakati hayo yote yakiendelea pale sebuleni, mara ikasikika sauti ya honi ya gari nje. Yalikuwa ni David na ilikuwa amewasili pale nyumbani. Walisikia sauti ya honi pale nyumbani ikipiga. "Nashukuru sana mama, lakini jambo lililotufanya tuje hapa nyumbani mimi pamoja na rafiki yangu ni kuweza tu kuthibitisha upendo wetu wa dhati tulionao mimi pamoja na Lucy. Dakika mama, mimi nampenda sana binti yenu, na hata yeye pia ananipenda mno, na hata mkimuita aje hapa najua kwamba atathibitisha kwamba ananipenda mimi. Najua hivyo mama, najua hivyo mama." Kelele mbwa mkubwa wewe. Lucy hawezi kuzungumza lolote mbele yetu sisi wazazi wake, na naomba changanyeni miguu yenu muondoke hapa, mkwe wangu ameshafika huko nje. Alizungumza Mama Lucy na kuwataka Bernard pamoja na Patrick waondoke haraka, Kwa sababu alishatambua kwamba David naye ameshafika pale nyumbani. Alikuwa ametambua kwamba David ameshafika pale nyumbani, kwa hivyo akawafukuza Bernard pamoja na Patrick. Wakati hayo yote akiwa anaendelea, mara ikasikika sauti kulisitisha jambo lile. Hapana mama, mimi mwenyewe nipo na ninahitaji kuzungumza vile vile. Ilikuwa ni sauti ya kijasiri kutoka kinywani mwa Lucy ambaye naye tayari alikuwa ameshaanza kujisogeza pale sebuleni kwa ajili ya kuzungumza. Alikuwa ni Lucy pale sebuleni. Naam. Na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 19 ya simulizi yetu nzuri itwayo Thamani ya Fukara. Je, nini kitaendelea? Mimi na wewe hatujui. Cha kufanya karibu sana katika sehemu ijayo ambayo itakuwa ni sehemu ya 20 ndani ya Thamani ya Fukara.